Niseme kwamba nashukuru kwamba kwa hii nafasi ambayo nimepewa kwamba kwa ufugaji huu ambao umekuwa nikiwepo mimi kwa ajili ya kuwahudumia hawa mfugo ambao kweli imeimarika sana. Kwa hiyo niseme kwamba ni wala haina shida, kwa sababu system ambazo tumeziweka ni kati ya system moja ambao ni nzuri sana, ambazo kuku hawafi wala hawaugui mara kwa mara, lakini ni sehemu ambako wako salama kwa sababu ya mambo ambayo tumeweza kuyaweka vizuri, kwa sababu ukiangalia system iliyowekwa ni system moja nzuri sana, kwa sababu tunaangalia mfumo wa maji ulivyowekwa, mfumo wa chakula, lakini pia mfumo wa kuwekea mayai ni mfumo ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo si tunashukuru kwa kuwa utengenezaji wa keji hizi ni imara na ni bora, kwa sababu tunasema kwamba tumejiwekea kwamba mfumo huu kwa kuweka mifugo salama ama kuwaweka hawa kuku sehemu salama na sehemu salimini. Kwa hiyo si tunashukuru sana. Kwa hiyo mimi kama mhudumu ni sehemu ambako nimeona ni sehemu moja nzuri sana ya kuhudumia hawa mifugo ili kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Kiukweli faida imekuwa ikionekana, lakini mwanzoni keji hazikuwa hivi kwa sababu zilikuwa tofauti na hizi. Kwa hiyo faida ilikuwa ni kidogo na faida ilikuwa haionekani. Na niseme kutokana na mfumo ambao tumeutengeneza mpya, niseme kwamba ni sasa hivi faida imekuwa ikionekana kwa hali ya juu kutokana na system ilivyowekwa, lakini pia kutokana na keji zilivyowekwa, zilivyotengenezwa. Kwa hiyo niseme kwamba ni kwa mfumo huu nadhani tutafika mbali kutokana na namna ambavyo sisi tumejiwekezea, yani kwa namna ya mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande pia wa maji, maji ni maji ambayo tunaweka kule juu. Kwa hiyo nadhani kuku ukishawawekea kule wanaletewa maji huku, wote wanapata, wote wanahakikisha maji wamepata kwa wingi, lakini chakula ndo kama hivi. Kwa hiyo mambo yote yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo kuku ndo maana naona wananawili namna hii, ni kwa sababu ya sehemu ambako walipo ni sehemu bora na ni sehemu nzuri. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa vile mambo yamekuwa ni mazuri, lakini tunaamini kwamba kwa hichi ambacho tumefanya nadhani hata wengine wataweza kukifanya, kwa sababu ni kitu ambacho ni sahihi na ni bora kwa taifa letu, pia kwa wafugaji wenzetu, na niseme pia kwa wafanyakazi wenzangu ambao pia watajitahidi kuambia mabosi zao wafanye hivi, itakuwa ni vizuri na itakuwa inapendeza. Na niseme tu nashukuru kwa hayo yote, kama wote watafanya hivyo itakuwa ni vizuri na itakuwa ni safi kabisa.
Ufugaji wa kuku, ukitaka kupata faida, tumia Economy Chicken Cage kwa kufuga kuku.
Kama hiyo tenki la kijani haina maji ili hapa. Tuchangamke chapu kuja mtu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.